Kwanza kabisa ni washukuru sana kwa kuja kwa wingi kwa ajili ya kuendelea na somo letu au wiki yetu ya wakili. Kwanza kabisa ningependa tu tutumie dakika mbili tatu hivi kutambua kanisa na Mungu anavyofanya kazi na kanisa ambalo kwalo utaleta zaka yako na sadaka yako. Kanisa hili la Mungu lina mwenyewe. Katika Mathayo na ile sura ya 16, kama ukisoma pamoja nami sura ya 16 ya kitabu cha Mathayo, hapa tunachokitafuta ni kufahamu mwenye kanisa, ili mawazo yetu na mategemezi yetu yasiwe juu ya wanadamu. Kwenye haya maandiko yanaweka bayana kabisa kwamba kanisa ni la nani. 16 Mathayo ni Bwana wetu Yesu Kristo anaongea na mitume, alafu katika kuongea anauliza, nyinyi mnaniita ni nani? Petro anajibu kwa ujasiri kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu Yesu anasema maneno haya hayakutoka kwako, bali kwa Baba yangu aliye juu mbinguni. Na baada ya mazungumzo hayo analitambulisha kanisa katika fungu la 18. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Neno kubwa hapa, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Msemaji ni Yesu Kristo, na anasema kanisa linalojengwa ni la kwake. Angalia lugha hapo, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ukishasema langu, maana yake wewe ndiwe mmiliki. Mme wangu, mke wangu, mwanangu, binti yangu, kaka yangu, neno yangu. Kwa hiyo kanisa sio la mtu yoyote, sio la mchungaji, sio la wazee. Hawa wote wanafanya kwa niaba ya mwenye kanisa. Anamwambia Petro, wewe ni Petro. Hebu tujipe ufahamu kidogo, twende kitabu cha Yohana tumfahamu Yesu hasa alikuwa anasema nini alipomwambia Petro wewe ni Petro. Yohana 1. Angalia hapo katika Yohana na ile sura ya moja, sura moja na angalia lile fungu muhimu sana ambalo tunakwenda kulitazama nalogusa maisha ya Petro katika fungu la 40 na 41 na kuendelea. Anasema, Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Mtume namba 2 ambaye alikuwa wa pili kumfuata Yesu katika wale wa kwanza wawili ni Simoni Andrea nduguye Petro.
Na fungu la 42 anasema huyu akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, baba mmoja mama mmoja, ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. 42. Naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa. Tafsiri yake Petero au jiwe. Kwa hiyo Petro alikuwa anaitwa Simoni, sasa amepewa jina na Yesu, ameitwa Kefa Kiebrania, Kiyunani Petero, Kiswahili jiwe. Kwa hiyo kama unaitwa Petro hapa, mtu akikuita jiwe njoo, usikasirike, ndiyo maana ya jina lako. Kuna watu wanabeba tu majina hawajui maana zake, wanaona tu aliwahi kuwepo mtu anaitwa Petro, lakini ndiyo jina lake hilo, ndio maana yake. Kwa hiyo kama unaitwa Yakobo, tafsiri yake mdanganyifu. Kwa hiyo mtu akikuita wewe mdanganyifu njoo, usikasirike, kwa sababu ulibeba jina bila kujua maana. Sasa tunakupa maana. Yakobo tafsiri yake mdanganyifu, sio zuri, na ndio maana Mungu akalibadili kwamba hili sio zuri. Ni sawa tu na mtoto kumwita Kiazi, sio jina zuri. Sasa akamuita Israeli, ila wanadamu bado wanachukua lile la zamani baya, maana liliwahi kubebwa na mzee wa imani bila kujua maana. Na unaweza pia ukaitwa Magdalena, lakini haina maana zaidi ya Magdala, mlima ambao huyo Mariamu alikuwa anafanyia ukahaba. Kwa hiyo ukiitwa hilo jina, maana yake ni ule mlima aliyokuwa anafanyia Mariamu ukahaba. Sasa sijui kama linafaa bado, huna jinsi ya kulitupa, maana liko kwenye vyeti vyako na kila sehemu. Ulibeba tu jina bila kujua maana. Kuna haja ya kujua maana ya unachobeba. Kwa hiyo anamwambia wewe ni jiwe, yani wewe ni Petro, wewe ni jiwe. Kanisa langu sijengi juu ya jiwe, najenga juu ya mwamba. Majina mawili hapa yametumika. Wewe ni Petro, na Yesu anamwambia kwa Kiyunani, wewe ni Petros. Jiwe, kanisa najenga juu ya mwamba, Petera. Ni maneno yanafanana, Petros jiwe, Petera mwamba. Kwa kanisa najenga juu ya mwamba, lakini kanisa hili ni langu. Kwa maneno hayo, wachungaji, hatuna makanisa. Makanisa ni ya Kristo. Kanisa lolote lile unaloongoza, wazee, kanisa mnaloongoza, mnalosimamia, mjue mnasimamia kanisa la Kristo. Washiriki mnaosali pamoja kama mwili wa Kristo, nyinyi ndio kanisa lake, lakini hakuna mwenye atimiliki, ni Kristo ndiye mwenye atimiliki. Na kwa sababu ndiye mwenye atimiliki, na kitabu chenye majina ya washirika wa kanisa la Mungu, narudia, kitabu chenye washiriki wa kanisa la Mungu aliye hai ni cha kwake pia. Nenda Ufunuo 13.
Ufunuo sura ile ya 13 na fungu la 8. Kitabu. Najua kuna makarani wa kanisa hapa na unajisikia vizuri kuingiza majina. Nakupa leo ndogo ndogo, unaingiza tu kwa niaba. Kwa hiyo ukiingiza jina isivyo na astahili kuwa kwenye ushirika, ila akakuapproach na ukamuingiza mbinguni halipo. Na wazee mnaosimamia sasa mabaraza ya kuingiza majina kwamba haya yaingie, lazima yawe na vigezo. Angalia 13:8 anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Sikiliza, mwenye kitabu anaitwa nani? Mwana kondoo. Kitabu cha uzima cha nani? Cha mwana kondoo. Kanisa anasema nitalijenga kanisa langu, na kitabu chenye majina ya washiriki wa kanisa lake waliokombolewa kwa damu yake ni cha kwake mwana kondoo. Sasa ni vizuri kutafsiri kila neno. Nenda Yohana 1 fungu la 29 tuone huyu mwana kondoo ni nani, badala ya kwenda kwa hisia. Yohana sura ile ya kwanza na fungu lile la 29 anasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu ni Yesu Kristo. Ndiye mwenye kanisa, ndiye mwenye kitabu. Kwa hiyo ukiwa karani wa kanisa, najua mmefanya uchaguzi na si muda mrefu makarani active wa mwaka 25 wataanza kazi. Usilete porojo kwenye vitabu vya ushirika, kwa sababu mwenye hati miliki ni nani? Ni Yesu Kristo. Kama kitabu ni cha kwake, nani anaingiza majina? Ni karani wetu wa kanisa au mwingine? Nenda sura ile ya Kutoka 32, Kutoka 32, nenda hapo tunataka ujue nani anaingiza majina, ili sasa tunapojadili juu ya matoleo, unamjua mwenye kanisa, unamjua mwenye kitabu, unajua anayeingiza majina. Musa anaongea na Mungu juu ya wana wa Israeli walioasi, na Mungu amesema sitakwenda nao. Musa anamsihi kwamba kama utakwenda nao basi unifute. Unifute kutoka wapi? Twende 32 32 Kutoka sura ya 32 na aya ya 32, anasema walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Kwa hiyo majina ya washirika yamo kwenye kitabu cha mwana kondoo, na mwandishi ni nani? Kwa mujibu wa fungu ni huyo huyo mwana kondoo. Makarani wa kanisa hili, hebu punga mkono mlipo, mahali mlipo.
Bwana akubariki sana na umepunga. Sasa leo umeipata kavukavu kwamba wewe unafanya tu kwa niaba. Mwandishi halisi wa majina kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha washirika wa Mungu aliye hai ni mwenye kanisa. Kwa hiyo unapofanya kazi hiyo, fanya kwa moyo wa uaminifu sana. Kanisa ni la kwake, kitabu cha washirika ni cha kwake, mwandishi wa kitabu hicho ni yeye. Nani mwenye haki ya kuondoa majina? Nani mwenye haki ya kuondoa majina? Endelea hapo kidogo, fungu la 33. Nenda fungu la 33. Bwana anasemaje? Nani ana haki ya kuondoa majina? Kutoka 32:33 anasema, Bwana akamwambia Musa, mtu yoyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Haleluya. Kitabu ni cha nani? Cha kwake. Ndiye mwenye haki ya kufanyaje kwenye kile kitabu? Kufuta. Sasa baraza la kanisa, najua mna mabaraza mapya mtaanza kuya. Wengine unakuja kwenye baraza ukiwa na munkari kwamba atanikoma. Hey, nimepata uzee. Atanitambua. Ondoa ujinga huo haraka. Kile kitabu cha uzima, kile kitabu cha kanisa mnachoweka majina, mbingu zikakisoma, karani akaandika, kwa asili mwandishi wa majina ni Bwana wetu Yesu Kristo, na mwenye haki ya kuyaondoa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa unaweza ukamuondoa mtu hapa duniani, kumbe mbinguni jina kwenye kitabu halisi bado lipo. Nimesemaje? Jina bado lipo. Ndio maana wanaojua kanuni ya kanisa, inafika sehemu inasema afisa kanisa lisipige kura mpaka kanuni zote ambazo Bwana wetu Yesu Kristo aliziweka zimetendewa nini? Kazi. Kwa hiyo kanisa ni la kwake, kitabu cha washirika ni cha kwake, mwingizaji wa majina ni yeye mwenyewe, muondoaji wa majina ni yeye mwenyewe. Ndio maana ukiendelea sasa, anapomwambia Petro ni wewe ni Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, alafu anaendelea anamwambia lolote mtakalolifunga duniani limefungwa wapi? Mbinguni, na mbinguni mkilifungua limefunguliwa. Maana yake kanisa lazima liwe na tahadhari kubwa naposhughulika na washiriki. Usiwachukulie kama watoto wako. Hawa wamekuja kwa Yesu kwa hiari yao wenyewe wakiwa na akili timamu. Wamemchagua Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Namna ya kushughulika nao ni lazima utumie busara ya hali ya juu itokayo kwake, hekima yake. Nilichotaka kuzungumza hapa sasa, baada ya kukuonyesha kanisa lake na baada ya kufika kwenye hatua hiyo, sasa ni haki yangu sasa na ni haki ya maandiko kukuonyesha mahali pa kupeleka zaka yako. Kabla ya kuingia ndani ya zaka ni nini, nani, lazima ujue sasa mahali pa kupeleka zaka. Sasa niulize kama ulikuwa unasikiliza vizuri. Kwa hiyo viongozi wetu wa kanisa kwa ngazi zote mpaka General Conference, umemuona kuna mwenye kanisa? Semeni kwa sauti, umemwona kuna mwenye kanisa? Sasa akikosea ninaacha kuleta zaka, kanisa ni la kwake. Kumbe akikosea mimi naendelea na kazi yangu ya kuleta zaka, kwa sababu rekodi inatunzwa wapi? Mbinguni. Ndio maana Yesu anasema jiwekeeni hazina wapi? Mbinguni. Kwa sababu hiyo niende sasa kwenye hatua Zaka yako uipeleke wapi? Maana wito wa Mungu ni kwamba leteni zaka kamili. Hii zaka kamili ambalo ndio somo letu, zaka kamili, sadaka kamili ipelekwe wapi? Kwa asili Biblia imetoa mwongozo mahali pako pa kupeleka zaka bila kufanya makosa. Nenda kwenye Kumbukumbu 12. Kumbukumbu la Torati 12, sura ya 12 ya Kumbukumbu, sura ya 12, na tutasoma fungu la 5 na la 6. Anasema, angalia fungu linavyoanza: lakini mahali alipopachagua Bwana. Mtu akianza na neno lakini, maana yake kuna nini? Kuna mgogoro. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba kuna mgogoro wa namna ya kupeleka zaka na sadaka mahali sahihi. Kwa fungu linaanza kwa kusema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende uko. Ametaja mambo makubwa matatu. Mahali atakapopachagua Bwana. Mahali zaka inapopelekwa pana sifa moja, lazima pawe pamechaguliwa na Bwana. Hiyo ndio sifa ya kwanza, kwamba mchaguaji ni Bwana. Sifa ya pili, paitwe kwa jina lake. Maana anasema atakapopachagua Bwana katika kabila zenu apaweke jina lake, yani mahali hapo paitwe kwa jina lake, yeye ndiye awe mmiliki. Sifa ya tatu, maana ni makao yake, lazima yawe makao yake. Kwa hiyo ukiangalia kanisa letu ili la Mbezi Luis ni la nani? Nani mmiliki? Ni la nani hili kanisa? Mtu yoyote anayepita njiani anajua kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini kwa asili hii ni kanisa la Mungu. Limewekwa wakfu hili kanisa au bado? Bado. Siku ya kuliweka wakfu kwenye lita mtakayosoma mtasema, Mungu tunakukabidhi nyumba yako. Ndio maana ya kuweka wakfu, yani kulitenga, ni sio lenu tena. Sasa hivi unaweza ukafanya chochote humu, kaja na chakula ukala, lakini likisha kamilika likawa la kwake, huwezi ukafanya hayo madudu. Hata kwenye harusi ukipamba pamba nguo zako, kama mchungaji anaona wamepungukiwa vitambaa na nyamaza, mnamaliza kupamba, mnafanya harusi, mkimaliza anawaambia nashukuru sana kwa kulipamba kanisa, mwende na amani ya Bwana. Anakusanya vitambaa na kanga zote na mapambo yote anaweka kanisani, maana ni limewekwa wakfu. Kwa hiyo hiyo ni mali ya nani sasa? Ya Bwana. Kwa sasa hivi mnapamba, mnaondoka nayo. Likishaweka wakfu utakuwa unayaacha. Maana yake likishaweka wakfu kutakuwa na utaratibu wa mashemashi wa namna ya kupamba harusi na kadhalika. Kwa hiyo kanisa hili ni nyumba ya Mungu, ni makao yake. Hili kanisa lina sifa zote tatu. Linaitwa kwa jina lake, sio mali ya mtu, amelichagua mwenyewe, Aliweke hapa na ni makao yake, na kwa sababu ni makao yake, basi angalia fungu la 6, anasema hapa. Kwanza angalia hilo fungu la 5 mwishoni, liangalie fungu hilo la 5 mwishoni. Anasemaje? Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende wapi? Huko. Kwa hiyo Sabato, hata Sabato hawa wanaosali hapa watakuja, wataelekea hapa, maana ni nyumbani mwa Bwana, ameweka jina lake, ni makao yake, na anayekuja hapa anakuja kuonana na Mungu. Ndio wazo la juu. Sasa kanisani huwa kuna vituko, sababu ya mafundisho mengi. Unaweza ukasema tuombe, watu wakapiga magoti, mwingine ametazama kule, mwingine ametazama kule, mwingine likiuno lote amelitazamisha huku mbele. Sasa mpaka unashindwa kuelewa kwamba mfumo huu wa ibada ukoje. Sio hoja yangu, lakini nitaileta siku ya Sabato, namna ya kukaa kanisani na kupiga magoti na kumwabudu Mungu kwa kichwa na sio kwa vurugu. Nyumbani kwake hapa. Hivi wewe nyumbani kwa baba yako unafanya unavyotaka? Kwani nyumbani kwa baba yako kama kuna makochi 4 5, hujui la baba yako na mama yako? Si unalijua? Unafikiri humu nyumba ya Mungu haina utaratibu? Inao. Kwa hiyo idara ya uwakili itakupeleka mpaka kwenye mavazi na kwenye kila kitu, vimeandikwa ndani ya Biblia kwa utaratibu mzuri bila vurugu. Kwa hiyo hapa ni nyumbani mwa Mungu, sio kwako. Hapa pana utaratibu. Ukitaka kuja hapa ujue kwamba lazima ujikarabati, kwamba naenda sasa kwenye nyumba ambayo sio yangu. Hapa ni kwa Mungu tunayemwabudu. Na ulete nini unapokuja hapa? Fungu la 6 anasema peleka huko sasa nini? Sadaka zenu za kuteketezwa, zabihu zenu huko, na zaka zenu na sadaka zenu za kuinuliwa za mikono yenu, na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari, na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo. Kumbe hapa nyumbani mwa Bwana ambapo pana zile sifa, amepachagua, ameweka jina lake, ni makao yake, ni nyumba yake, ndipo zaka inaletwa. Hapa ndipo zaka inaletwa. Na ili usifanye makosa, ametoa tahadhari. Nenda fungu la 13. Ametahadharisha ili usifanye makosa. Angalia fungu la 13. Anasema ujihadhari, ujihadhari kabisa, usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Lugha rahisi, sadaka na zaka zako usizipeleke mahali pasipo na hizo sifa tatu. Kwa hiyo usizipeleke kwenye duka kununua nguo, hiyo ni zaka. Wala sokoni kununua chakula, hiyo ni zaka. Ikiwemo zaka, ipeleke kanisani, ipeleke kwenye nyumba ya Mungu, usipeleke nje ya hapa. 14, upeleke wapi? Bali mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote niliyokuamuru. Kwa hiyo matoleo yote lazima yapelekwe kwenye nyumba ya Bwana. Humo utakuta watumishi, utakuta wachungaji, utakuta wazee, utakuta mashemashi wanahusika na mambo ya nyumba ya Bwana. Mungu ni mwaminifu, anasema matoleo yaende mahali nilipopachagua mimi. Ili kufanya eneo hili kuwa rahisi na la kueleweka, Tachagua mzee mmoja wa imani. Mzee mmoja wa imani. Mzee Yakobo. Mzee huyu huwa tunamsoma kwamba alitoa 1 ya 10. Sasa tutamsoma vizuri zaidi. Kuzaliwa kwake tunakujua. Mama yake ni Rebeka. Rebeka alikuwa tasa. Tasa. Alikuwa zai. Na mme wake ni Isaka. Isaka akamuomba Mungu kwa ajili ya Rebeka. Akwenda kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli. Alimuomba Mungu. Soma Mwanzo 25. Mwanzo 25. Ndoa ya Isaka na Rebeka inazungumzwa katika fungu la 20. Anasema Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padani Aram, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mkewe. Sasa kijana akiwa na miaka 40 humu kanisani atasumbuliwa nje ya maelezo. Sasa nimeshakupa fungu. Mzee wa imani alioa akiwa na miaka 40, kwa wewe utakuwa wa kwanza. Acha kujifariji, nenda kaoe, wewe unakufa haraka. Angalia mzee huyu, fungu la 21. Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia. Rebeka mkewe akachukua mimba. Kwa hiyo Isaka ni matokeo ya maombi ya Yakobo, ni matokeo ya maombi ya Isaka kwa mke wake Rebeka. Na watoto wako ndani ya tumbo la Rebeka. Katika fungu la 22 anasema, na watoto wakashindana tumboni mwa mama yao. Wakashindana. Mama, watoto wanashindana. Alafu naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Na huyu naye tumbo haliko vizuri, akaona akamuulize Bwana, maana mimba hii imepatikana kwa uwezo wa Bwana. Bwana akampa majibu. Katika fungu la 23, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni, kabila mbili za watu wanafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa taarifa hizi amepewa nani? Rebeka. Rebeka anajua kwamba mkubwa kwenye unabii huu sio mrithi, maana mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo mdogo ndiye mwenyewe. Huyu mama hakwenda kumwambia mme wake, alikaa kimya. Kwa hiyo mme ajui siri, ila mama anajua siri ya watoto watakaozaliwa. Mwenye siri ni mama. Huyu mama anatofautiana na mama mwingine kwenye Biblia. Nenda Waamuzi sura ya 13. Tofauti ya huyu mama na mtu mwingine hapa. Waamuzi na ile sura ya 13 Maneno ya Bwana yanakuwa tofauti kidogo. Angalia maneno yalivyo katika fungu lile la pili, Waamuzi 13. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, akuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, uzai, lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanaume. Akampa na masharti. Fungu la 6, ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mme wake akisema, mtu wa Mungu alinijia, uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Kwa hiyo mwanamke yeye ni tasa, ameambiwa atazaa mtoto, ameenda amemweleza mme wake. Ningewauliza nyinyi wanaume mlio hapa, katika hawa wanawake wawili, wewe unachagua yupi? Unachagua Rebeka ambaye amekaa na siri, au unachagua mke wa Manoa ambaye ameenda kumwambia mume wake ili washiriki siri? Hata msiponijibu, majibu mnayo. Na ukikaa vizuri na muangalie, sasa hivi umeanza kumwangalia mke wako, simwangalie. Hata usipomwangalia unamjua kama ni mke wa Manoa au kama ni Rebeka. Type ya aina hii. Kwa Rebeka asemi, huyu anaenda kumwambia mume wake. Alafu yeye na mume wanaomba na malaika anarudi tena na wanaongea naye. Lakini Isaka amefichwa siri. Kwa hiyo watoto wanapozaliwa, kwa sababu baba hajui siri, watoto wanakuwa sasa. Baba hajui siri, mama ndiye mwenye siri. Angalia Mwanzo 25. Kunaanza kuwa na mgogoro wa namna ya kulea watoto. Fungu la 27, 25, 27 anasema watoto wakakua. Esau alikuwa mtu aliyewinda wanyama, mtu wa nyikani. Yakobo alikuwa mtu wa mtulivu, mtu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikuwa na mawindo yake. Rebeka akampenda Yakobo. Sababu haitajwi, lakini sababu ni kwamba Rebeka ana siri. Au niwaulize hivi, mawazo ya Yakobo kumuomba ndugu yake mwenye njaa ampe haki ya uzaliwa wa kwanza yanatoka wapi? Yanatokana na mama, maana wanakaa wote jikoni. Wangapi? Wawili. Na ameshampa na kisa kwamba wakati wa kuzaliwa kwako niliomba wewe ndiye utakayekuwa mkubwa, kwa hiyo tumia fursa. Mama anatoa siri kwa kijana wake ambayo baba hana. Kwa hiyo wakati unapofika wa kubeba ule mbaraka wa Ibrahimu, baba ambaye hajui anamwandaa kijana namba moja, kijana mkubwa, anamwandaa kijana mkubwa. Nenda Mwanzo 27, anamwandaa kijana mkubwa. Katika fungu la kwanza Mwanzo 27 anasema, ikawa alipokuwa mzee, macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama, mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako na podo lako na upinde wako, uende nyikani ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Pembeni alikuwepo mama ambaye baba amuoni. Mama akasema, aha, ile mission niliyokuwa naisubiri imefika. Naye akaondoka akaenda akamwita kijana wake, akasema, nimemsikia baba yako akiongea na Isaka na Esau mwanawe. Sasa nenda mara moja kundini ukaniletee wanambuzi wawili. Mama anaanza kuinjinia mbaraka, maana ana siri, na Mungu anamsaidia Yakobo mara nyingi ili asitende dhambi. Angalia lile fungu la 18. Akaja kwa baba yake akasema, baba yangu. Akasema, mimi hapa. Unani wewe mwanangu? Hapa ni Yakobo ameleta chakula kilichotengenezwa na mama, alafu anaulizwa wewe ni nani? Hiyo ni nafasi ya Mungu ya kuleta toba kwa Yakobo. Badala yake katika fungu la 19 Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau. Ngoja niwaulize, ni kweli huyu anayeongea ni Esau? Mimi ni Esau. Dhambi namba 1. Mzaliwa wako wa kwanza. Dhambi namba 2. Nimefanya kama ulivyoniambia. Dhambi namba 3. Ondoka tafadhali ukae kitako ule mawindo yangu. Dhambi namba 4. Lini ulienda kuwinda? Yakobo anaanza kuingia dhambini. Nena fungu la 20. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Dhambi namba 5. Lini Mungu alikwenda naye kwenye mawindo? Na imeandikwa usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Dhambi ya 5 hiyo. Yakobo hakukomea hapo, akaenda kwenye dhambi ya 6. Neno fungu la 24. Akamuuliza, wewe ndiwe mwanangu Esau? Yaani baba amekuwa na mashaka, akamwambia, lakini wewe ndiye mwenyewe kabisa. Akasema ndimi. Dhambi ya 6. Kwa hiyo Yakobo ameingia dhambini na akapewa mbaraka ambao kwa asili ulikuwa ni wa mzawa wa kwanza. Kisha akaondoka. Na anapokuja kijana halisi, anapokuja kijana mwenyewe sasa, na anafika kwa baba yake na anaingia ndani, na ile fungu la 31 anasema naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye, akamwambia, baba yangu aondoke na ale mawindo ya mwanawe ili roho yako inibariki. Ikawa Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana. Kwa nini anatetemeka? Kwa sababu kuna vitu viwili vinafanana hapa. Moja, sauti ni yenyewe, harufu ni yenyewe, muda uliotumika ni wenyewe. Na hapa kijana mkubwa akasema, sasa nadhani huyu Yakobo Amekuwa mpuuzi sana, nitamuua siku bana. Baba naona ameshakuwa mzee, akifa tu siku ya matanga nitaua, nitamuua. Na taarifa hizi zikamfikia mama, na mama akamuita kijana wake. Mama akamwambia Yakobo, nenda fungu la 42. Huyu mama ni muongo. Mama Rebeka ni muongo, ana kasifa ka uongo. Akamwambia kijana wake, fungu la 42, Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanaye mkubwa, akapeleka watu kumuita Yakobo mwanaye mdogo, akamwambia, tazama, kwa habari za Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke uende kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukakae kwake siku chache, na ghadhabu ya ndugu yako igeuke, hata iniondokee ghadhabu ya ndugu, ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliomtenda, ndipo nitapeleka watu kukuchukua kutoka huko. Kwa nini nifiwe na nyinyi nyote wawili siku moja? Mama, unahangaika na nini? Si uliyatengeneza mwenyewe? Anahangaika. Kijana amemwambia aende, atakaa siku chache, alafu atapeleka watu kumuita. Kwa baba, kwa mme, aangalia fungu la 46. Rebeka akamwambia Isaka, roho yangu sina raha, rohoni sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Basi Yakobo akitwaa mke kwa binti za Hethi, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanifaa nini? Yaani kwa mme anamwambia Yakobo aende kwa Labani akaoe. Sitaki aoe wanawake hao wapagani, wapagani hawa kama aliooa Esau, nataka aende akaoe. Lakini kwa mme wake, hayo ndio maneno namwambia mme. Kwa mtoto anasema uende tu siku chache, nitatuma watu kuja kukuita. Huyu mama, wa mama mlio hapa, hebu jipimeni kwenye kiatu hicho. Yaani kauli ngapi? Mbili. Kwa mme kauli tofauti, kwa kijana kauli tofauti. Baba sura ya 28, umbaraka ambao ameuweka juu ya Yakobo unatolewa mara moja. Kwa hiyo hauwezi ukatolewa mara mbili. Na kwa hiyo Yakobo amebarikiwa na matatizo yake yote, amebarikiwa na dhambi zake, mbaraka umewekwa juu yake. Sio rahisi kuuondoa. Ndipo katika sura ile ya 28 anasema, basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke katika binti za Kanaani. Hao ni maneno ya mke wake, sasa anayatendea kazi. Ondoka uende Padani Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba wa mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe, akukuongeze, ili uwe mkutano wa makabila. Akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kurithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akapanda kwenda Padani Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli Mshami, ndugu wa Rebeka mama yao Yakobo na Esau. Kambariki. Hii ni kazi ambayo Mungu anatamani ifanywe na wazazi. Kijana wako, binti yako anaweza kuharibika kwa makosa yako, lakini badala ya kumlaani, Mungu anatamani umbariki. Umekwenda chuo, umesikia habari zake ni mbaya kabisa, na sasa leo tena yuko tayari kwenda chuo. Badala ya kusema wewe nenda tu, si maisha yako ya ovyo ovyo, lione sijui mwaka huu kama utatoka salama. Sasa huyo ni mzazi. Huyu mzazi ni wa kuchapa viboko. Huyo ni mtoto wako. Mtazame huyu mzee wa imani. Mungu alitegemea baba amuite binti yake ambaye amekuwa wa ovyo, na sasa anakwenda tena chuo, labda anasoma UDOM huko, na taarifa sio nzuri, lakini likizo imeisha, sasa anarudi. Badala ya kusema nenda tu, umekuja kuniaga nini? Unaniaga nini sasa? Kwani wewe ni salama? Ng'ombe wa mkoa kabisa wewe. Huyu ni baba. Badala ya hayo, muite huyo binti yako kwa mujibu wa agizo ili muombee na matatizo yake yote. Unamjua kabisa kwamba amegeuka kuwa kahaba, akienda huko ni aibu tupu, lakini basi muombee, mwambie kaa hapa. Katika maombi ya asubuhi ya mzazi mwenye hekima, anamuita binti yake, ana haki ya kuweka mikono yake juu yake, ni binti yake aliyeharibika. Anasema, Mungu, huyu ni binti yangu, anarudi shule. Ninajua mambo sio mazuri, lakini leo ninamweka mikononi mwako. Ninafunga lile eneo na kuweka makufuli na funguo ninakupa wewe Mungu. Akijaribu tu amekuchokoza, utajua cha kufanya. Funguo zinabaki na wewe Mungu, ili aende akiwa salama, aache kuwa kibanda holi na kupimwa oili. Binti anaondoka, kinachomsumbua kichwani, funguo amebaki nazo Mungu. Hata mtu akijaribu kumtongoza kwamba hey, we binti sina nini na kichwa, Mungu anamrudia yale maneno, funguo zimebaki. Kwa sababu Mungu ana mbinu za kufanya kazi, lakini sisi hatuna ile kanuni ya kubariki, tuna kanuni ya kulaani. Yakobo anambariki kijana anayejua ametenda makosa. Mbariki binti yako, mbariki kijana wako. Kwa vijana wengine hawabarikiwi kwa sababu wazazi wali withdraw, wana maneno magumu juu ya hao watoto. Akambariki, na anapotoka tu kijana anaanza safari, anafika njiani mahali fulani na mzigo wa maombi ya baba, na anapofika amechoka njiani, anatazama sehemu, anasema siwezi kuendelea, anachukua jiwe analiweka vizuri, alafu analala. Alafu Biblia inasema katika fungu la 10, katika fungu la 10, 28 fungu la 10, anasema fungu la 12, akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake ile ngazi, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena katika nchi hii, kwa maana sitakuacha Nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Haleluya. Swali langu, Mungu amemsamehe Yakobo? Hajamsamehe? Amemtokea? Akumtokea? Maombi ya baba yamefanya kazi? Hayajafanya? Ile ahadi na ule urithi na ile mibaraka iko juu yake, haiko juu yake? Amebeba mbaraka wa Ibrahimu, hajaubeba? Pamoja na dhambi yake yote, kwa sababu mzazi amefanya sehemu yake, ule mbaraka wa Ibrahimu tayari uko juu ya Yakobo. Na Yakobo anapoamka anataja mambo makubwa matatu. Anapoamka anataja mambo makubwa matatu, anatafsiri ile ndoto. Angalia fungu la 16. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Na tulisema zaka lazima uipeleke mahali Mungu alipopachagua na kuweka jina lake. Yakobo anatamka kabisa kwamba Mungu yuko hapa. Mbili, angalia fungu la 17. Naye akaogopa, mahali hapa panatisha kama nini? Yaani Yakobo akasema, tafsiri ya pili, mahali hapa pana utisho, pana utukufu wa Bwana. Tafsiri ya tatu, anaendelea, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Kwa Yakobo akasema hapa nilipo ni nyumbani kwa Mungu. Tafsiri ya nne anaendelea, ndipo napo ndipo lango la mbinguni. Haleluya. Kwanza Mungu yuko hapa. Mbili, pana utukufu wa Mungu. Tatu, ni nyumbani kwake. Nne, ni lango la mbinguni. Hapa Mbezi Luis kanisani ndipo pana lango la mbinguni la washiriki wa hapa. Kila mshiriki anayekuja humu ndani mambo yake yanaanzia hapa. Hapa ndipo safari yake ya mambo ya mbinguni inaanzia, ndipo penye lango la mambo yake yote ya kiroho na ya kimwili. Hapa ndipo Bwana amepachagua. Na Yakobo baada ya kutambua hayo anajikita kwenye wajibu. Fungu la 18, kwa kuwa pana sifa nne na tumesema zaka inapelekwa kwenye hizo sifa nne. Yakobo akasema, akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Tafsiri yake ni nini? Akaweka wakfu nyumba ile. Sasa amesema ni nyumbani mwa Bwana hapa, kwa hiyo akaweka nini? Wakfu, akapatenga rasmi kama nyumba ya Mungu, kamimina mafuta ya kuweka wakfu. Namba 2, 19, akaita jina la mahali pale Betheli, lakini hapo mwanzo palikuwa panaitwa Ruth. Betheli ni maneno mawili ya Kiebrania. Beth maana yake nyumba, Eli Mungu, nyumba ya Mungu. Kwa hiyo akapaita Betheli, hapa ni nyumbani mwa Bwana. Fungu la 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda kila niendako, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Mungu atakuwa Mungu wangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nilolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe Sehemu ya kumi. Sehemu ya kumi. Kwa hiyo kwa kifupi, Yakobo sasa ametupa tafsiri ya wapi zaka inapelekwa. Kwanza lazima inapopelekwa pawe nyumbani mwa nani? Mwa Mungu, mahali alipopachagua Mungu mwenyewe na kuliweka jina lake. Pale watu wanapokwenda wakifika wanakuja kumimina mioyo yao kwa Mungu mmiliki. Hapa ujue ni mbugani. Hapa ni mbugani, ila pamechaguliwa tayari na nani? Na Bwana. Na Yakobo anasema hapa ni nyumbani mwake. Hili jiwe nililolalia jana nilikuwa sijui, kumbe hapa ndipo nyumbani mwa Bwana. Akamimina mafuta. Katika utamaduni wa Kiyahudi ukimimina tu mafuta maana yake umeweka wakfu. Kwa hiyo hata makuhani walikuwa wanamiminiwa mafuta, yanawekwa kichwani, wamevaa kofia, wanaweka kichwani, yanatiririka, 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 yanaingia kwenye nguo. Kuhani huyo anaendelea kumiminwa mafuta matakatifu, yanaendelea kumiminwa, yakifika kwenye pindo la vazi la nguo, Walawi wananyanyua tarumbeta, wanazipiga, na huyu anatangazwa kama kuhani mkuu. Mfalme vile vile, siku ya kutawazwa kama mfalme, ameshavaa mavazi yake yote ya thamani, yale mafuta matakatifu yanamiminwa kichwani, yanatiririka, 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 yanapita kwenye ndevu, maana wenyewe ndevu, yanatiririka, wanayatazama, wanaendelea kuyamimina, yakifika kwenye pindo la vazi la nguo, Walawi wananyanyua tarumbeta, wanazipiga, na watu wote wanainama chini, uishi milele mfalme. Kwa hiyo dokta, ndio maana yule mwanamke alipomtazama Yesu, yeye aliona vitu viwili. Moja, alimuona kama kuhani mkuu. Mbili, alimuona kama mfalme wa wafalme. Na kwa sifa hizi mbili hakugusa kiunoni wala wapi, akaja akagusa pindo la vazi la Yesu. Na kwa kuwa kwenye pindo ndio kulikuwa na mamlaka ya kifalme na mamlaka ya kikuhani, alipogusa tu lile pindo akafanya nini? Kwa mujibu wa Biblia, damu ikafanyaje? Ikakoma. Alikuwa ametangaza kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na ndiye kuhani mkuu. Na Yesu alimpenda yule mwanamke, akasimama akasema, kuna mtu amenigusa. Petro akasema, sasa wewe Yesu nashangaza, watu wote wanakugusa. Akasema hapana, ule mguso sio huu wa kawaida, huu ni prophetic. Amenigusa kwa sababu ametambua mamlaka mbili kubwa. Na wale mnaosoma Biblia, Biblia ina utaratibu. Ndio maana Daudi mfalme alipokuwa na windwa na Sauli, alafu Sauli yuko ndani ya pango na Daudi yuko pangoni. Sauli yuko mlangoni, Daudi yuko ndani kabisa ya pango, ila hawafahamiani kama wako sehemu moja. Na usiku wa manane Daudi akatoka pangoni na askari wake mashujaa, wakamkuta amelala, wakampa ushauri wa kumuua, akasema hapana. Ila Daudi akakata pindo la vazi la mfalme. Alipokukata pindo, maana yake alikuwa anakata ufalme, anaondoa ufalme. Alafu akabeba yale mapindo akaondoka na askari wake. Njiani Roho wa Bwana akamwambia, umetenda dhambi, hatuchukui ufalme kwa mabavu. Akiwa mlimani akapiga kelele. Abineri akasema, wewe nani unamsumbua mfalme? Akasema, ni mimi. Wewe ni askari gani? Kama unamlinda mfalme, angalia pindo za vazi lake. Alipoziangalia zimekatwa, maana yake si mfalme tena huyo. Lakini Daudi akaamua kumrudishia zile pindo, kwa sababu pindo zilikuwa na maana kubwa katika enzi ya kifalme, na akazirudisha. Kwa hiyo hakuwahi kuchukua ufalme kwa mabavu. Na ndio maana Sauli alipong'ang'ana kulishika vazi la Samueli kuhani, na likachanika pindo. Samueli akasimama akasema, ufalme wako umeharibika, maana amegusa pindo. Mafuta. Na ndio maana anaponyanyuka usingizini anaweka lile jiwe mafuta, maana yake mahali hapa ni patakatifu kuanzia leo. Na anaahidi, nikienda nikarudi salama, hapa ni nyumbani mwa Bwana, sadaka na madhabahu nitaijenga hapa nyumbani kwake. Sasa kama uliwahi kupeleka zaka Kitungwa shuleni, yani kuipeleka Kitungwa ni kuipeleka kwa njia ya kutoa zaka kama sehemu ya karo ya mtoto, ilikuwa haikwenda nyumbani mwa Bwana. Bwana bado anaisubiri. Showroom ulikonunua gari, kama kulikuwa na zaka ndani, zaka ile bado Bwana anaisubiri. Sokoni ulikopeleka ile zaka bado anaisubiri. Nyumba uliyojenga kama ina zaka haijafika mahali ya Bwana anapotaka. Na ndio maana jioni ya leo twende na nini? Twende na wazo kwamba Bwana anataka zaka ipelekwe mahali alipopachagua. Na amesema mahali alipopachagua pana sifa tatu nne. Kwanza, amepachagua mwenyewe. Mbili, pana ukuu wake. Tatu, ameweka jina lake. Ndipo nne, ni lango la mbinguni. Ndipo mambo yako ya kiroho yanapoanzia. Kwa hiyo hapa tulipo hapa ndipo mambo yetu washiriki wa kanisa hili yanapoanzia, ndipo panapohitaji zaka yako. Kwa sababu hatujaona matukio makuu ya zamani, huwa tunakuja kanisani tukifikiri ni mahali pa kawaida. Najua familia moja ambayo katika maisha yangu ya utumishi tukafanya effort katika kijiji fulani na watu wakajitoa, tukajenga kanisa eneo hilo, tukanunua uwanja tukajenga kanisa, tukapiga bati, maliza. Sasa wakati tunaendelea na shughuli zinazofuata kufanya finishing, nyumba ya jirani wakasema huo ni uwanja wetu, wakainua kesi. Tukaenda mahakama ya kwanza tukashinda kesi, mahakama ya mwanzo tukashinda. Mahakama ikatoa muhtasari ikaleta kwa mwenyekiti wa kijiji, akakaa nao. Sasa uelewa wa kijijini ni mdogo. Wanamfuata mwenyekiti badala ya kufuata unakotakiwa kutoka. Yule mama na watu wake wakaapili, tukamshinda. Muhtasari wakaleta, hawa washiriki hawajapata muhtasari. Sasa mama yule alipoona ameshindwa kabisa, siku moja nikawahi, kuna umbali sana, nilikuwa na makanisa mengi. Kwa hiyo kufika kule ninaamka asubuhi sana. Na usafiri wangu ulikuwa ni wa kawaida kabisa wa zamani wa baskeli. Kwa hiyo nikafika, mchungaji, nimewahi saa 2 nishafika. Kuingia kanisani kwenye nyumba ya Bwana, nikakaa kwenye kiti, kiti chenyewe ni matofali, maana tumezuiwa tusiendelee na shughuli. Baadaye nikaja nikasema ngoja nikaombe. Kwa hiyo nikaja mbele huku kuomba. Nilipofika mbele nikakuta kituko. Katikati kabisa ya kibweta kuna mavi makubwa, na kushoto kuna mavi makubwa, na kulia kuna mavi makubwa. Nikashangaa sana. Nikasogea nikakuta kwamba haya mavi sio ya muda mrefu, maana yanakaa moshi moshi. Nimeeleweka. Alafu nikasogea zaidi ili nigundue nani ameyanya kwa njia ya kuchunguza mkojo. Nikaona kwamba mikojo yote hii imechimba kashimo shimo. Kwa hiyo vile vishimo nikajiuliza, mmeshapata majibu. Siniulize maswali mengi. Nikashangaa kwamba katika kanisa la Mungu sijakaa vizuri, mashemashi wakaingia. Na wanapoingia mashemashi wanakuja kwa kasi.
Wana vifaa vya kuzoa mavi. Nikasema tulia kidogo. Wakasema mchungaji, tuna muda mrefu kidogo, hii shughuli inaendelea hapa kanisani, washiriki hawajui, hatutaki wajue. Kwani msiwe mnawahi mpaka mkamate? Wakasema tumejaribu mno, haiwezekani. Akasema sasa hatutayazoa. Sasa tufanye nini? Nikasema lete vitu vya kufunika. Hakuna milango, hakuna nini, mtu anaingia anavyotaka. Wakakuta vyombo vitu vitambaa fulani vya meza ya Bwana huko. Wakasema kuna vitambaa vya meza ya Bwana, sasa tuviletee kuvifunika mavi. Nikawauliza, hapa alipokunya na hivyo vitambaa ni wapi pana thamani zaidi? Lete vitambaa funika. Wakafunika. Kwao ninaona wamekaa na mashaka. Mimi nikasogea, ndio nikawa mwimbishaji. Tunaimba, washiriki wanaongezeka, wanaongezeka, wanaongezeka. Ikafika shule ya Sabato, wale wa shule ya Sabato wanataka kwenda, nikasema leo ni kuimba kwanza. Nitaongoza mwenyewe mambo ya shule ya Sabato, nitayasimamia mwenyewe. Kwa hiyo wakatulia, washiriki wametulia. Na baadaye nikaona huduma kuu imefika sasa na watu wameshona kanisani, maana walijua mchungaji anakuja. Nikaita wale mashimashi tusimame, wakasimama. Njoo muondoe vitambaa. Kwa hiyo wakaondoa vitambaa hapa. Kila mtu akaona mzigo wa mavi. Kanisa zima kila mtu amekasirika usoni. Nikasema leo tutakuwa na maombi. Kwa maombi huu mchezo ukome. Wanaotaka kushiriki maombi waje mbele. Washiriki wakasimama. Wasabato wao wanasimama, wanajitoa, wakaja mbele. Nikasema a, hamjaelewa. Mungeniuliza maombi ya namna gani? Nikasema tutaomba yule ambaye anachezea mahali pa Bwana pa ibada, kwa kuwa taarifa zinaonyesha ana zaidi ya miezi mitatu anafanya ujinga, ana muda kufanya ujinga huu. Hatuna ombi jingine zaidi ya kumwambia Mungu afe ili kazi iendelee. Sasa wale wanaotaka kushiriki hao maombi waje. Sasa hapo hawakuja. Nikasisitiza, hawakuja. Baadaye PF wawili, vijana wawili PF. Oh, mna wadharau tu PF. Wawili wadogo. Wakaja, kamoja kanafanya, yani hawezi kuwa anakunya kanisa. Nani anakunya kabisa kanisani? Nikasema huyu amenielewa. Njoo. Hawa wawili wakaja na bibi mmoja akaja. Washiriki wengine wakaanza kujadili kama mnavyojadili. Najua mnajadili sana mambo. Sasa hayo ni maombi gani? Hayahitaji theology mpendwa. Huyu anayekuja hapa, mimi ombi ni dogo tu, afe. Kama Mungu ameona aishi ataishi. Kwa hiyo nikasema wengine wote mwende nyumbani, mtakuja saa 11. Washiriki hawakuondoka. Wanaongea tu sasa. Nikasema sasa haya maombi yanataka kuanza, miongoni mwa tunaoweka kwenye listi Mungu ashughulike nao ni nyinyi. Waliposikia ni wao, wakasimama wakatoka nje, lakini hawakutawanyika. Najua hata nyinyi hamwezi kutawanyika hapa Mbezi. Kwa hiyo nikaenda kule nje, nikamwambia na hapa mtawanyike, mtaingia kwenye listi. Wakaamua kuondoka, lakini maneno yao yalikuwa magumu. Maana mchungaji sasa anaonekana ajui. Sikiliza, Musa alisema kama Bwana uishivyo, usipoumba jambo jipya, ardhi ikapasuka ikawameza. Sio kila wakati kuna maombi mepesi. Hii buguza hii, hii buguza hii, kunya mavi kila siku kanisani. Kwa hiyo sisi tukaanza maombi. Maombi ni rahisi, tunaimba, tunaomba kwamba ombi letu ni rahisi. Mungu, tunataka hii namba, hizi namba kama ni watatu wote waondoke, kanisa liendelee. Tukimaliza tunakaa, tunaomba, tunarudi tena, tunaimba, tunaomba, tunasoma tu ahadi za Bwana. Kwani maombi yanahitaji nguvu? Unafikiri hapa kuna Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo uliyewavusha bahari ya Shamu? Wewe hapa Mungu anatakiwa tu kutoesha watu wangapi? Waache kunya kanisani. Enough. Kuna watu mna maombi marefu sana mpaka washiriki wanachoka.
Mzee wangu mmoja kwa naomba, anaanza Ibrahimu, anakuja Isaka, anaanza na uumbaji, uliumba Ibrahimu, Isaka, mwisho wanavuka bahari ya Shamu, anaanza Yoshua, anakuja Yeriko. Mtu mpaka unachoka. Yeriko. Anapomaliza Yeriko anakuja Hai. Sasa ukiwa mgeni unakuwa mtulivu. Kanisani hakuna sakafu, miguu ilishachoka. Nikafumbua macho kidogo, hizi amina zinatoka wapi? Watu walishakaa zamani, wanasema tu amina, wamekaa amina, yeye anaendelea. Nikasema wakati mzee anaendelea kuomba, basi tutakuwa tunaimba wimbo namba 3. Walipoanza wimbo namba 3, mzee akasema kwa haya machache naomba hayo machache hayo. Unajua kuna maneno ya kukariri. Huyu amekariri maombi huyu. Hayo ni machache. Brief to the point. Nenda kwenye wazo, nenda kwenye shida za watu. Mtu anaumwa mguu unaanza mambo ya chakula. Nenda kwenye shida yake. Kwa hiyo ilipofika saa 10, kabla ya saa 11 uwanja ukajaa wa kanisa, wakaingia kanisani. Nikasema mbona watu wa Mungu mmewahi? Akasema, akasimama mwenyekiti wa kijiji anasema, mimi ni mwenyekiti wa kijiji, nimesikia hapa kuna maombi ya ovyo, maombi haramu. Nikamuuliza mwenyekiti, maombi haramu na yasiyo haramu unayajua? Nasikia mnaomba, kuna watu wanakuja kanisani na mnataka Mungu awaondoe. Nikasema sasa sikiliza, ninakuweka na wewe kwenye listi sasa hivi. Huyu mzee anaitwa nani? Wakaniambia jina. Aliposema kumbe unataka na mimi nife, akatoka. Na washiriki nao wakatoka naye. Unajua na washiriki wakatoka naye. Pakawa pametulia. Saa 11 mkutano ukajaa. Shiriki wakajaa, wakajaa na watu wengine ambao asubuhi hawakuja wala hawakuwepo kwenye ibada. Na ndipo mwenyekiti wa kijiji akasema mchungaji, akasema baba mchungaji. Sasa mtu pale alisema sasa baba mchungaji, maana yake kuna kitu. Sasa baba mchungaji, napozungumza hapa nyumba ya jirani kulikuwa na mama alijisikia huku anakunwa, akamuita binti yake kumwangalia kwamba nini ni kinamuuma. Na binti naye alipokuja naye akajikuna, alafu na mkamwana na zikatoka damu nyingi. Napozungumza wamekufa. Sasa nyinyi washiriki, Mungu mnamfanya kuwa shemeji yenu. Hata tukizungumza zaka, you are making too simple. Too is too simple. Nikamwambia sikiliza mwenyekiti, haijaisha. Haya maombi nimeyaahirisha. Wewe uliletewa mitasari yetu yote kwa uaminifu na vyombo vya dola vinavyohusika na hiyo shughuli, ukakaa nayo. Sasa moja, kabla sijaanza kuomba juu yako, nenda wewe na baraza lako mkalete hiyo mitasari sasa hivi wakati tunaendelea kuimba. Akatoka mara moja, nusu saa haikufika, kila nyaraka iliyowahi kutolewa kwa kanisa ilikuja. Nikamwambia hatujamaliza maombi, nitakuja mwezi ujao tarehe fulani, nikute umefanya yafuatayo, maana ndio uliotuchelewesha. Umeweka sakafu kwa njia ya vigae. Sasa ukishamuona Mungu amefanya kazi, usizubae. Mumenielewa? Mjanielewa? Unazubaa nini? Uweke vigae, hiyo namba moja. Namba mbili, hakikisha umepaka rangi, umeweka kila kitu umeme, maana ulituchelewesha nje mipaka yetu ambao ndio mlikuwa mnachezea. Kwa kukusaidia, kwa sababu hapa ni kijijini, weka living fence, kuwe na minyaa yenye nidhamu, na mtu akiingia ajue ameingia kanisani. Ukipungua jeno lolote hapo, nitakuja kumalizia maombi na itabidi jioni na wewe uondoke na ukoo na baraza lako lote. Tusimame, maombi tutayamaliza siku nitakapokuja. Nikatoka. Sikujua Mungu atafanyaje. Nilipotoka nikapanda kabasikeli kangu nikaondoka.
Nilipofika nyumbani nikamwambia Mungu, kule nimeacha mgogoro, ila sijui utafanyaje, kwa sababu hawawezi kuchafua kanisa lako, wanakunya ndani ya kanisa, tunakaa kimya. Siku mwezi ulipofika, siku yenyewe ya kwenda, nilipokwenda nilipasahau. Kwanza watu wamejaa kwenye uwanja wa kanisa, utafikiri ni sherehe. Wanaonipokea ni baraza la kijiji, wanasema sasa, baba mchungaji, naomba tukutembeze kila eneo tumefanya kwa uaminifu. Nikasema nitembezeni kabla sijamalizia maombi, maana maombi nikiyamalizia Mungu hataniwi. Ile ni nyumba yake, yale ni makao yake, ndipo kuna jina lake, ndipo kuna lango la mbinguni. Nyinyi mnakwenda kunya kwenye lango la mbinguni, alafu muwe salama. Hatukunya sisi, wale waliokunya si wameshaondoka. Sema hey, twende. Kwa kweli nyumba ya Mungu ilikuwa nzuri nje ya maelezo, ipo mpaka sasa. Sakafu imewekwa, vigae vimewekwa, nje pako vizuri, pana mawe yamepakwa rangi, huko minyaa imezunguka kila sehemu, na njia za kuingilia kanisani zipo. Hata ibada hatukufanyia ndani, maana waliokuja ni wengi mna watoshi. Akili kanituma tu kwamba toa wito hapa wa ubatizo. Nikasema sihitaji kuhubiri mengi, ila Mungu ana kanisa, Mungu ana watu, Mungu ana nyumba yake, hata iwe porini panaheshimika. Na nyinyi mmegundua ya kwamba Mungu wa kanisa hili ni wa kweli. Wale mnaotaka kubatizwa msogee hapa. Mwenyekiti wa kijiji, familia, tulibatiza na kubatiza na kubatiza na kubatiza. Leo kuna mtaa wenye makanisa 12. Na huwa siendi huko, na miaka 7 sasa sijawahi kukanyaga. Na sababu za msingi, nilipokanyaga tu siku moja, watu walikuja ni wengi, utafikiri wanataka kufanya Mungu na hayo mambo anayoyafanya Mungu unatakiwa kukaa pembeni, utukufu ni wa kwake. Washiriki wa Mbezi Luis, hapa ndipo pana lango la mbinguni. Kama ulikuwa unafanya utani kwenye ibada ya matoleo, acha. Roho ya unabii nasema ukiingia hapa, vua viatu vyako. Asemi utoe viatu hasa, anataka moyo, anataka unyenyekevu, anataka utulivu, anataka ujipeleleze. Na Mungu akubariki na Mungu akutie moyo. Wale mnaosema zaka yangu na sadaka yangu nitaipeleka kwenye nyumba ya Bwana kuanzia sasa na kuendelea, simama kwa miguu yako miwili. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki na akutie moyo. Unaamini ya kwamba wewe utaleta zaka yako na sadaka yako nyumbani mwa Bwana. Kama ulikuwa unaipeleka mahali ambapo sipo, tafadhali sana. Kesho nitakuza mada hii. Natoa mfano namna ya kuleta ibada ya matoleo nyumbani mwa Mungu. Usipadharau mahali hapa. Ndio maana katika nyumba hii wazee waliochaguliwa kama wana mikono tutawekea mikono kwenye nyumba hii hii. Watoto waliozaliwa tutawekea mikono kwenye nyumba hii hii. Wanaotaka kufunga ndoa watafungiwa ndoa kwenye nyumba hii hii. Sijajua kisima chenu cha ubatizo kiko wapi, lakini kingekuwa kwenye nyumba hii hii. Kwa sababu mahali hapa kabla ya ulimwengu kuumbwa Bwana alipachagua. Kesho tuwepo kwa wingi. Nitakuza mada, kwa nini Yakobo aliona maono hayo? Sababu ni nini? Je, ni kweli Mungu alikuwa amepachagua? Kesho tutakuza mada kutokea hapa. Tuombe. Baba wa milele, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tafadhali wabariki watu wako hawa. Nafsi yangu imewapenda, nafsi yako iwapende kama watoto wako wanaorejea. Na ikiwa kuna mtoto wako akupata nafasi, lakini kwa njia ya mtandao huu ambao unarushwa kutoka kanisani hapa, msaidie naye kufanya maamuzi fulani.
ya kuanza ibada ya matoleo yenye mwelekeo. Wabariki na kuwafunika kwa uvuli wa kuwepo kwako. Thibitisha leo walichofanya maamuzi ya kwamba zaka yako na sadaka yako wataileta nyumbani mwako, kwa sababu ni watu wako. Tembea nao tangu sasa na kesho walete kwa muda, maana tumeomba kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Bwana wabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmebarikiwa jioni ya leo? Oh, baraka za Bwana zikawe pamoja nanyi nyote. Basi kwa ajili ya hili tusimame sasa tupate wimbo namba 99, 96 ambao tumeuimba hapo awali, kwa ajili ya kusindikiza ujumbe huu mahususi. Basi sote kwa pamoja tusimame kama jinsi ilivyo.